Mtazamaji wa TBConline, tupo na mwenyekiti wa bodi ya utalii. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Kwanza naomba uongelee Twenzetu Kutalii kidogo.
Twenzetu Utalii ni zao ambalo linatuhamasisha sasa Watanzania tuanze kujikita katika kushabikia utalii wa ndani. Utalii wa ndani ambao ni muhimu pengine hata kuzidi utalii wa nje.
Kweli kabisa.
Sasa kwa sababu kwa Watanzania wengi walikuwa wanafikiria kwamba utalii ni watu kutoka nje.
Na hilo sasa limebadilika kwa sababu serikali yetu na pia Watanzania wengine hasa hasa shuleni wanafunzi siku hizi tunatambua kwamba wanalipa mwisho wa likizo waende kutalii katika mbuga zetu.
Kabisa. Na mimi nimekuwa nikiongea na sisi katika TTB tumeanza kuhamasisha vijana wawe wanakwenda kwenye mbuga zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu marika yetu haya, marika yetu ni tofauti na wao.
Baba, si mnaenda ku relax na nyie nani honeymoon namba 3, namba 4?
Hatujazoea. Kwa sababu gani? Sisi tumekuwa wazazi wetu walikuwa wanaenda maporini ndio wanatengeneza mahali pa kukaa. Tumekuwa tukiishi na wanyama. Kama ni simba, kama ni tembo tunawaona, sio mbali. Kama ni swala, kama ni ndege. Sasa marika kama kwetu mtu anaweza akakwambia wanyama kila siku na waone niende porini kwa tafuta kwa sababu gani? Hilo ndio tofauti. Lakini sasa hivi kwa sababu mbuga zetu sasa zimeshajulikana na vijana wetu ambao wanainukia wanapaswa kufanya kwenda kwenye mbuga zetu wakaone wanyama, lakini vile vile kwa sababu kuna mazao mengi sasa. Huko nyuma ilikuwa ni wanyama na mbuga. Sasa hivi tuna mambo kale, tuna Na kadhalika.
Hatari sana.
Mambo tumeendelea sana kwa kweli sasa hivi.
Kweli, asante sana. Na mtazamaji wa TBConline, nenda katalii kwa sababu hata Muhenga naye anakuambia kwamba kutalii haiwezi kupitwa na wakati.
Asante sana.